Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Tundu Lissu, Mnyika pamoja na Sugu wamekamatwa na jeshi la polisi kupitia taarifa ambayo awali kabisa ilitolewa na Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa chama hicho. So lakini ukiachana na hao, Godbless Lema aliandika kwenye mtandao wa X kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe pamoja na mwenyekiti wa vijana John Pambalu wamekamatwa katika uwanja wa ndege Songwe. Ni lazima kukubali kuwa mbegu sasa, aliandika hivyo Godbless Lema, na hiyo ilikuwa ni kuelekea katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Kwa hiyo kumekuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na taarifa hizo kukamatwa kwa viongozi hao wa jeshi la polisi. So jeshi la polisi limepiga marufuku pia maandamano na mikusanyiko yoyote pamoja na kuzuia msafara wa wafuasi wa Chadema mkoani Iringa leo wakiwa na magari matatu aina ya Toyota Coaster kuelekea Mbeya katika maadhimisho ya siku ya vijana yaliyoandaliwa na Baraza la Vijana Chadema Bavicha. Akiongea na waandishi wa habari wakati wakiwa wamezuiliwa, Emma Kimambo, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Arusha, amesema hadi wakati walipokuwa wanahojiwa na waandishi walikuwa wamezuiliwa kwa saa zaidi ya mbili. Alinukuliwa akisema kilichotokea ni kutunyima haki yetu ya kimsingi na jeshi la polisi. Tumesimamishwa na trafiki, tukatii wito, tukategemea atagoa gagua gari, lakini haikuwa hivyo. Akasema subirieni hapa mpaka maelekezo kutoka juu. Amefika hapa RCO na RPC wamesema wana intelijensia yao ambayo kuna viashiria vipo ndani yetu wanahitaji wavihoji na kwamba tuelekee kituo cha polisi. Kwa upande wake, Kamishna Awadhi wa jeshi hilo amenukuliwa akisema viongozi wa Chadema wameendelea kutoa kauli ambazo hazionyeshi kuwa na lengo la kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, bali kwenda kuhamasisha kufanya vitendo vinavyolenga uvunjifu wa amani kwa wananchi wa Mbeya. Miongoni mwa kauli hizo kutoka kwa katibu mwenezi wa Bavicha Taifa Twaha Mwaipaja, naomba nimnukuu: kama kijana yeyote unaipenda nchi yako, umesharia miaka yote, siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 8 tunakwenda kuweka hatima ya taifa letu na Tanzania mkoani Mbeya. Kauli nyingine ni tuko serious sana na jambo hili. Kwa hiyo vijana wote wa Chadema kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, tarehe 12 mwezi wa 8 tutakwenda kuacha uteja kwa serikali, vijana wa Kitanzania, na kuweka maadhimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2024. Kwa hiyo alimnukuu maneno hayo baada ya kuhojiwa. Kwa hiyo taarifa zimekaa hivyo, lakini jeshi la polisi wao kupitia kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii wameachia taarifa kwa umma ambayo inasomeka: jeshi la polisi linapenda kutoa taarifa kuhusiana na uwepo wa mipango wa viongozi wa chama cha siasa nchini Chadema kuhamasisha vijana wote nchini kukusanyika mkoani Mbeya Agosti 12 kwa lengo la kufanya maadhimisho na mikusanyiko kwa mwamvuli wa maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii wameonekana na kusikika baadhi ya viongozi wa Chadema wakihamasisha vijana kote nchini. Viongozi wa kitaifa wa chama, kamati kuu ya chama hicho kualika vijana baadhi ya watu kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku ya vijana mkoani Mbeya. Pamoja na mwaliko wanaotoa viongozi wameendelea kutoa kauli ambazo hazionyeshi kuwa na lengo la kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, bali kwenda kuhamasisha kufanya vitendo vinavyolenga uvunjifu wa amani kwa wananchi wa mkoani Mbeya. Miongoni mwa kauli hizo ambazo zinaashiria kuwa na lengo la kuvunja amani ni kutoka kwa katibu mwenezi Bavicha Taifa Twaha Mwaipaja. Jeshi la polisi taarifa zao likanukuu maneno ya Mwaipaja ambayo alisema, kama kijana yoyote unaipenda nchi ya Tanzania, umesharia miaka yote, siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 8 Tunakwenda kuweka hatima ya taifa letu la Tanzania mkoani Mbeya. Kwa hiyo kijana yote uliopo popote Tanzania, njoo uwanja wa Rwanda Mbeya. Kauli nyingine ni tupo serious sana jambo hili kwa vijana. Siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 tunakwenda kuacha uteja kwa serikali vijana wa Kitanzania na kuweka maadhimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Lakini taarifa hiyo jeshi la polisi ikaendelea kwa kusema kauli zinazotamkwa kwa kama hivi za kwenda kwamba wanakwenda kuamua hatima ya taifa na kwamba wapo serious sana kama ambavyo vijana wa Kenya walijitambua na kuacha uteja kwa serikali. Na taarifa zingopo ziopo kwenye viashiria tosha kuwa ni viashiria tosha kuwa malengo yao sio kwenda kuadhimisha siku ya vijana, bali ni kuanzisha na kufanya vurugu ili kusababisha uvunjifu wa amani nchini. Kufuatia kauli hizo na matamko mbalimbali yanayotolewa na viongozi hao, jeshi la polisi limeamua kupiga marufuku maandamano na mikusanyiko ya aina yoyote ile ndani na nje itakayotaka kufanywa nyika kwa mwamvuli wa kuadhimisha siku za vijana duniani. Inalenga kuleta uvunjifu wa amani mkoani Mbeya na maeneo mengine yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, jeshi la polisi linatoa onyo kali na katazo kwa mtu au kikundi cha watu kinachopanga kufanya maandamano na mikusanyiko ya kuacha mara moja, kwani jeshi la polisi lipo imara na imejipanga vizuri kuhakikisha ulinzi, usalama, amani na utulivu vinatawala nchini na lipo tayari kuzuia na kupambana na viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani na halitasita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria kwa mtu yeyote atakayekiuka katazo hilo. Imetolewa na Awadhi J Haji SP, Kamishna wa Operesheni na Mafunzo, Makao Makuu Polisi, Dodoma, Tanzania. Kwa hiyo taarifa ya polisi iliyotolewa imekaa kiivo na vyombo vingi sana vimeripoti taarifa hiyo, ikiwemo VOA Swahili ambao wao wasema polisi nchini Tanzania wamepiga marufuku mkutano wa chama cha Chadema. Unaweza ukaona kwamba taarifa hii imezidi kuripotiwa sana baada ya vijana hao wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wakielekea mkoani Mbeya kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Arusha, ikiwemo Kilimanjaro, Mara na mengine, wamezuiliwa maeneo ya Iringa, maeneo ya Makambako ambapo walikuwa wanaelekea Mbeya kwa ajili ya maadhimisho ya vijana taifa. Kuna mtu anaitwa Jebra Kambole, ni advocate, kupitia kwenye mtandao wake wa X, yeye akaandika, katika waliokamatwa takriban 300 kuna wengine wazoefu na kukamatwa ambao hao haina shida, lakini kuna wengine asilimia 95 ambao ni mara ya kwanza kukamatwa kwao, wanatiwa ujasiri, wakitoka wanakuwa sugu, hawataogopa kamwe kukamatwa, ukombozi unakaribia. Yeye aliandika hivyo baada ya kuriposti habari ambayo ilikuwa inaripoti vijana wamekamatwa na jeshi la polisi. Lakini tukisoma taarifa ya jeshi la polisi ambayo imetolewa tarehe 12 leo hii, taarifa ya mkutano wa hadhara, kichwa cha habari kilisomeka hivyo. Taarifa barua hii inasema, tafadhali rejea kichwa barua yako yenye kumbukumbu hiyo iliyokuwa na tarehe husika ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2024. Ofisi ya hii ilipokea barua yenu tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 mkitoa taarifa ya kufanyika kwa mkutano wa hadhara chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo katika kata ya Charambe tarehe 12 mwezi wa 8. Nakiri kupokea barua hiyo. Pamoja na barua hii napenda kukujulisha kuwa mikutano yote ya hadhara ndani imezuiliwa hadi hapo yatakapotolewa maelezo mengine. Jeshi la polisi limetoa barua ambayo barua hii kutoka katika wilaya ya Mbagala. Mkuu huyu wa polisi ametoa taarifa hii ambayo Inawazuia chama cha ACT Wazalendo kufanya mikutano, na jeshi la polisi linasema mikutano yoyote haitaruhusiwa mpaka pale watakaporuhusu tena. Barua hii chini imeandikwa kaimu mkuu wa polisi Mbagala, Dar es Salaam, na ikapigwa na muhuri pale. Kwa hiyo habari ndio imekaa hivyo. Unaweza kuona kwamba mikutano sasa imezuiliwa mpaka pale maelekezo mengine yatakavyofuata. Na alikuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob, yeye aliposti taarifa hii na kuandika tangazo, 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 mikutano ya hadhara kwa vyama vya upinzani imezuiliwa na kupigwa marufuku Tanzania bara na jeshi la polisi. Unaweza ukaona hali ilivyo kwa sasa baada ya mikutano hiyo ya hadhara kupigwa marufuku. Lakini nikwambie tu kwamba ukiachana na taarifa hiyo ambapo ya kupigwa marufuku vyama hivi vya siasa kwa vyama mikutano ya hadhara kufanyika, lakini kwa kule Zanzibar wao walifanya maadhimisho yao, chama hiki cha ACT Wazalendo, lakini pia chama cha CCM. Lakini tunakuja kuangalia sasa kwa huku bara mambo yamekuwa tofauti kidogo baada ya watu hawa kuzuiliwa kufanya mikutano hiyo ya hadhara mpaka pale ambapo taarifa itatolewa sasa rasmi. Unaweza ukaona taarifa jinsi ambavyo ipo na imekaa hivyo. Lakini nikipita pita kwenye mitandao ya kijamii na kutana na haya yaliyoandikwa na Godbless Lema kwenye akaunti yake ya X. Yeye ameandika, nimefurahishwa na hatua hizi zinazofanywa na jeshi la polisi kushirikiana na serikali kunyima demokrasia na utawala bora katika nchi. Hili ni jambo la baraka sana kwetu na wananchi wote, kwani hatuhitaji tena utafiti juu ya sura ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu utakao kuwa katika siku chache zijazo. Kama yuko mmoja wetu ndani yetu bado ana imani na utapeli wa siasa za sasa, bila shaka majibu tunaendelea kuyaona kwa uwazi. Tulipe gharama sasa kwa pamoja kama taifa. Kama kuuawa nasi basi tuuawe, ili tubaki na jambo moja tu, kwamba makaburi yetu yatabaki kuwa na heshima kubwa kwa vizazi vitakavokuja kuliko majengo yao wanayojenga kwa fedha za wizi na ulaghai. Alafu akamaliza na kusema it's now or never. Hiyo ni taarifa ya Godbless Lema, yeye akieleza maoni yake kwamba amefurahishwa na jinsi ambavyo polisi wakishirikiana na serikali kwa mujibu wake yeye, na anasema kwamba hiyo inatoa picha sasa ya uchaguzi wa mwakani jinsi ambavyo utakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa jinsi ambavyo utakuwa, inaonyesha kabisa kwamba hautakuwa wa haki anavyodai Godbless Lema maoni yake, baada ya vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka mikoa mbalimbali kuzuiliwa kwenda Mbeya, ambapo kwa taarifa yao wao walikuwa wanaenda kwa ajili ya maadhimisho ya vijana duniani. Vijana hao walizuiliwa Agosti 11 maeneo mbalimbali ikiwemo Mtera Iringa, Kihesa Kilolo Iringa pamoja na Makambako wakiwa safarini kuelekea Mbeya. Ebana, hii ni Seto TV. Natumaini utakuwa umeipata habari hii vizuri kabisa. Unaweza ukaacha maoni yako, nini unakiona kinaendelea kwa mustakabali wa masuala ya kisiasa kwenye nchi yetu kulingana na taarifa hizo, ambapo vijana walikuwa wanaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya vijana duniani kutoka chama cha Chadema wamezuiliwa wakiwa njiani, lakini viongozi wao kukamatwa na jeshi la polisi. Lakini kwa upande wa Zanzibar kule maadhimisho wamefanya kama kawaida. Maoni yako ni nini kwenye hili? Usisahau kudondosha maoni yako hapo kwenye comment. Until next time, tutakuletea habari zaidi nini kitakachofuata.